Walimu shuleni wauliza, walimu wakuu wamekwenda wapi?
Usimamizi wa rasilimali vitu za shule. Pale shuleni una vitu, una ardhi, pale shuleni una majengo, pale shuleni una vifaa mbalimbali. Namba moja, andika hivi: ardhi ya shule ipimwe na shule iwe na hati miliki, na pale ofisini uwe na ramani inayoonesha mipaka ya shule na ukubwa wa ardhi ya shule. Tafadhali, tafadhali walimu wakuu, pale ofisini kwako tukija tukute ramani inayoonesha mipaka na inayoonesha ukubwa wa ardhi ya shule. Shule ina mali za muda mrefu kama mashamba, ina migomba na vitu vingine vinavyodumu kwa muda mrefu. Kuwe na kitabu maalum kinachoonesha mali za kudumu za shule. Rejesta, andika rejesta ya mali za shule. Lazima uoneshe, uwe na kitabu kinachoonesha mali za kudumu za shule. Usifuge kuku ukaingiza kwenye rejesta ya mali ya shule. Nimesema mali za kudumu. Orodha ya mali kulingana tena, ngoja niseme. Pale shuleni mali kisha kuwa iko store, mwisho wa siku itatolewa kupelekwa wapi? Madarasani. Kwa mfano, serikali imegawa vitabu, imekupatia wewe, umeviingiza kwenye leja pale store. Mwisho wa siku vile vitabu utavigawa wapi? Madarasani. Mwisho wa siku yale madawati uliopewa na halmashauri utayagawa wapi? Darasani. Kwa hiyo kila darasa tunategemea liwe na kitu kinaitwa inventory sheet. Hebu wote tuseme inventory sheet. Inventory sheet. Inventory sheet. Inventory sheet ni fomu inayoonesha mali kulingana na mahali zilipowekwa.
Darasani ibandikwe, lakini iwepo na wapi? Ofisini. Kwa ajili ya nini? Kumbukumbu. Jamani, imekaa vizuri? Darasani ikae, lakini na wapi? Ofisini, kwa ajili ya kumbukumbu. Asante.